Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Okay, so today we are continuing in our lesson about the spirit of David and the spirit behind the tabernacle of David.
Leo tutaendelea na kipindi chetu ambacho tulikuwa nacho tangu jana kwa habari ya roho iliyokuwa ndani ya Daudi, lakini pia na roho iliyokuwa nyuma ya hema ya kukutania.
Yeah. So I want to give a little bit of a summary of what we talked about yesterday.
Nataka nitoe kama matamko machache kuhusiana na kile ambacho tumejifunza siku ya jana.
So, David, as a young man, he probably grew up hearing revival stories about when the presence of God lived with Israel.
Daudi alikuwa akiendelea kupata kama mafunzo au kuelewa kwa habari ya uwepo wa Mungu ambao ulitembea pamoja na wana wa Israeli.
When God was traveling with Israel as a cloud by day and a fire by night.
Tunaona kwa habari ya Mungu alivyotembea na wana wa Israeli kule jangwani, mchana wakiwa na wingu la moto, lakini pia usiku wakiwa katika wingu la moto, lakini mchana wakiwa katika uvuli wa wingu la Bwana.
But when David was born,
Lakini Daudi alipozaliwa,
this was a time when the presence of God, the ark, was shut away in someone's house.
wakati Daudi anazaliwa ni kipindi ambacho ili sanduku la agano lilikuwa mbali na sehemu alipo kuwepo.
So David has a cry in his heart now.
Kwa hiyo Daudi alikuwa na kilio ndani ya moyo wake.
One thing I desire of the Lord.
Kitu kimoja anachokitaka kutoka kwa Bwana,
One thing I seek,
kitu kimoja anachokihitaji
to dwell in his presence all the days of my life.
ni kukaa katika uwepo wake siku zote za maisha yangu
Heart of worship.
kama sehemu ya kuabudu.
So God sees the heart of this worshiper.
Kwa Mungu aliona moyo wa huyu mwabudu
And he decides to place his favor upon David.
na Mungu akaweka kibali chake juu ya Daudi
And he anoints him as king of Israel.
na akampaka mafuta ili awe mfalme wa Israeli.
And David's first political move
Kwa hiyo tunaona harakati za kwanza za kisiasa za Daudi
is to bring the presence of God, the Ark of the Covenant,
ni kuleta ule uwepo wa Mungu ambao ni lile sanduku la agano
into his city, Jerusalem,
katika mji wa Yerusalemu.
and to make the presence of God the centerpiece of his government.
Ili kwamba ule uwepo au lile sanduku la agano liwe kama sehemu ya katikati kwa ajili ya ufalme wake aliokuwa ameanza kuongoza.
So David pitches a tent. He sets up a tent,
Kwa hiyo Daudi akaandaa hema
puts the Ark of the Covenant in the middle of the tent.
na akaweka ile hema katikati, akaweka ile sanduku la agano katikati ya ile hema.
And this was David's tabernacle.
Na hii ndio tunaona ile hema ya kukutania ya Daudi.
So you remember that James, when he was speaking to the Jerusalem council,
Kwa hiyo tunaona James?
James, yeah.
Kwa hiyo tunaona Yakobo wakati akizungumza kwa habari ya hii hema ya kukutania,
What was the Jerusalem council?
kwa ile baraza lile la Wayahudi lilikuwa ni la namna gani? Baraza la Yerusalemu.
It was a meeting. Who was at that meeting?
Ni nani aliyekuwa ndani ya ile kusanyiko, ule mkutano wa Yerusalemu?
Waliokuwepo Petro,
Yeah. Peter.
Peter, Paul,
Paulo,
No.
the apostles, right?
Kwa ni wale mitume, si ndio hivyo?
The elders of the church.
Ambao walikuwa ni viongozi wa kanisa kama wazee wa kanisa.
And what were they discussing?
Na ni mambo gani ambao walikuwa wakiyajadili?
Namna ya maabudio kwa watu wa mataifa, namna ya maabudio kwa watu wa mataifa waliookoka na jinsi ibada, yaani kuhusu ibada.
There was Discussing about Gentiles and how they should worship God.
Yeah, they were discussing about Gentiles and how they should worship God, and they were discussing the future of the early church.
Kwa lakini pia walikuwa wakijadiliana kwa habari ya mambo yatakayoendelea katika lile kanisa la kwanza.
So it is at this church meeting
Kwa ni kwa habari ya hili kusanyiko la kanisa.
that James speaks about the prophecy that Amos spoke.
Kwa walipokuwa katika lile kusanyiko wakaanza kuzungumza ule unabii ambao ulizungumzwa na Amos,
When God said, I am going to rebuild the fallen tent of David.
ambapo huo unabii ulikuwa unasema kwamba nitaenda kuijenga ile hema ya kukutania ya Daudi ambayo imeanguka.
So if God wants to rebuild the fallen tent of David
Ili Mungu aweze kujenga ile hema ya kukutania ya Daudi iliyoanguka katika ile kanisa la kwanza,
in the early church, I think we want to also be part of that.
lakini naamini pia na sisi tunapaswa kuwa miongoni mwa lile tukio au miongoni mwa huo mchakato.
So we want to know what was happening in that tent of David.
Tunahitaji kutambua kwamba ni nini ambacho kiliendelea ndani ya ile hema ya kukutania ya Daudi.
What did worship look like for them?
Tutazame namna gani kuabudu kulikuwa kunaonekana kwao.
And this is a prophetic picture of our worship.
Na hii inaonyesha kama picha ya kinabii ya namna ambavyo na sisi tunapaswa kuabudu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Praise Jesus.
Are we together?
Are we together?
We're following.
Tuko pamoja, tunafuatisha.
Okay, so I'm starting. So this is where we left off yesterday.
Naamini jana hapo ndipo tulipoishia.
So we're going to start in 1 Chronicles 16.
Kwa hiyo tutaenda kuanza kutoka kwenye kitabu cha.
So first of all, in verse 1, it talks about they brought burnt offerings and fellowship offerings.
Kwa hiyo tunaona kwenye kipengele kuanzia mstari wa kwanza pale inasema akaagiza walete sadaka za kuteketezwa, lakini pia na wakatoa sadaka za amani mbele za Mungu.
Now, these offerings were free will offerings.
Kwa hiyo sadaka hizi zilikuwa ni sadaka za hiari.
These were voluntary offerings.
Ni sadaka ambazo zilikuwa ni za mtu kujitolea kutoka ndani ya moyo wake.
This is very different from what was happening in the tabernacle of Moses.
Na hii sadaka zilizokuwa zinatolewa ilikuwa ni tofauti na zile sadaka zilizotolewa kwenye kipindi cha Musa.
In the tabernacle of Moses, there were guilt offerings, sin offerings,
Kwa kwenye kitabu kwenye lile nani hema ya kukutania ya Musa kulikuwa kuna sadaka za uchungu za yani kama kujisikia maumivu, lakini pia kulikuwa kuna sadaka ya dhambi.
and these offerings in the tabernacle of Moses were required for any form of worship.
Na hizi sadaka zilihitajika kwa wakati wowote unapoenda kuabudu.
But in David's tabernacle,
Lakini katika hema ya kukutania ya Daudi
they were not doing sin offerings and guilt offerings.
hawakuwa wanatoa hizi sadaka za mateso au sadaka za dhambi.
They were doing free will offerings.
Walikuwa wanatoa sadaka ambazo zilikuwa ni hiari, za hiari.
What's a free will offering?
Je, sadaka za hiari maana yake ni nini?
From your heart.
Ya kutoka ndani ya moyo.
It comes from the heart. It's not required.
Unaona, inatoka ndani ya moyo, sio kwa kulazimisha au kwamba labda wanahitaji ndio maana mtu anapaswa kutoa.
This is a picture of New Testament worship.
Kwa hiyo hii ni picha ya namna gani watu wanapaswa kuabudu katika Agano Jipya.
There is no sacrifice or offering that is required for us to bring to God.
Yes.
There's no sacrifice or offering that is required.
Hakuna sadaka au matoleo ambayo yanahitajika.
I can't bring God a sacrifice that is required. There's nothing required.
Kwamba ninaleta kitu mbele za Mungu ambacho sio kwamba Mungu anakihitaji.
There was only one thing required, and that was the blood of a perfect lamb.
Lakini kilichokuwa kinahitajika ni sadaka ya mnyama ambaye ni mkamilifu, ambaye ni mwanakondoo.
So Jesus Christ, our perfect Lamb of God, already finished all the required sacrifices.
Kwa hiyo tunaona ya kwamba Yesu kama mwanakondoo wetu ameshakamilisha zile sadaka zote ambazo zilikuwa zinahitajika.
So when we come into the tent of work to worship God,
Kwa hiyo tunapoingia katika ile hema ili kuweza kumwabudu Mungu,
there's nothing required.
hakuna kitu kinachohitajika, kwa sababu Yesu alikamilisha yote pale msalabani.
Jesus finished it. Everything that was required, he already did it.
Kila kitu ambacho kilihitajika Yesu tayari ameshakitenda.
So now the only thing that we can bring
Kwa hiyo kitu pekee ambacho tunaweza kukileta mbele za Mungu
is our free will offerings.
ni kile ambacho ni cha hiari mbele za Mungu, yaani sadaka zile za hiari mbele za Mungu.
We volunteer. Anything that we bring him, it's voluntary.
Kwa tunachokileta chochote mbele za Mungu ni kwa hiari yetu kutoka ndani, sio kwa kulazimishwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
The other thing about David's tent,
Kwa kitu kingine kwa habari ya hii hema ya kukutania ya Daudi,
if you look at verse 4 through 6,
kwa hiyo ukiangalia kitabu mstari wa 4 until 6 mpaka 6,
David, he hires Levites to minister before the presence of God.
kwa hiyo tunaona Daudi anawaajiri Walawi ili waweze kutumika mbele za Mungu.
In Moses' tabernacle, the Ark of the Covenant was sitting in the Holy of Holies.
Lakini tunaona kwenye kipindi cha hema ya kukutania ya Musa ile tunasema, sorry, can you start it?
The Ark of the Covenant in Moses' tabernacle,
Kwa katika ile hema ya kukutania ya Musa tunaona ya kwamba lile sanduku la agano lilikuwa linawekwa linakalishwa katika patakatifu pa patakatifu.
the Ark was in the holy place, in the Holy of Holies.
Yeah, ilikuwa ndani ya patakatifu pa patakatifu.
Yeah. But there were not people, there wasn't any people ministering to the heart of the Lord. There were not Levites surrounding the ark ministering to God.
Lakini kwenye ile sanduku la agano hakukuwa na Walawi ambao walikuwa wanalizunguka lile sanduku la agano huku wakimtumikia Mungu.
The ark was just in there by itself.
Kwa hiyo lile sanduku la agano lilikuwa peke yake kule patakatifu pa patakatifu.
And you remember there was a time when that ark was put in someone's house for 20 years.
Na unaona sasa kuna wakati pia hiyo hiyo sanduku la agano liliwekwa kwenye nyumba ya mtu kwa miaka 20.
And no one even noticed.
Na hakuna mtu ambaye alitambua.
They just continued with their activities in the tabernacle.
Kwa hiyo walikuwa wanaendelea na kanuni zao katika ile hema ya kukutania.
But when David set up his tent,
Lakini Daudi alipotengeneza hema yake
it was very, very different.
ilikuwa ni ya tofauti sana.
The presence of God was the center of all the worship that was going on.
Kwa hiyo unaona ya kwamba kwenye hii hema ya kukutania ya Daudi, lile sanduku la agano lilikuwa katikati, manake ilikuwa ni kama katikati ya watu ambao wanaabudu.
He puts the presence of God in the center of the tent, and then he hires hundreds and hundreds of Levites to come.
Kwa hiyo unaona kwamba kwenye hii hema ya kukutania ya Daudi aliweka lile sanduku la agano katikati ya hema ile ya kukutania, alafu akawaajiri Walawi maelfu kwa maelfu ambao walikuwa wanalizunguka lile sanduku la agano kwa ili wamtumikie Mungu.
And he says, in verse 7, it says, King David made a decree.
Kwa hiyo tunaona kwenye mstari wa 7 inasema kwamba Mfalme Daudi akatoa tamko.
He said, I need thanksgiving to go up before the Lord 24/7.
Kwa ninahitaji, kwa akasema ninahitaji shukurani zitolewe mbele za Mungu masaa 24.
Thanksgiving. So in Moses' tabernacle, the presence of God was totally neglected.
Kwa hiyo unaweza kuona ya kwamba kwenye hema ya kukutania ya Musa ule uwepo wa Mungu ni kama vile uliachwa.
Completely neglected.
Uliachwa kabisa.
But in David's tabernacle, he said, I'm the king, and now I need to hire a group of people to come and minister to the Lord 24/7.
Kwa hiyo unaweza kuona kwenye hii hema ya kukutania ya Daudi, Daudi anaajiri Walawi ambao walikuwa wanahudumia lile sanduku la agano masaa 24.
So Moses' tabernacle was about blood sacrifices of animals and Of goats and animals.
Kwa hiyo kwenye hema ya kukutania ya Musa unaona ilikuwa ni kutoa tu sadaka za wanyama, ng'ombe, kondoo, mbuzi.
David's tabernacle was about sacrifices of thanksgiving and praise.
Kwa hiyo unaona kwenye hema ya kukutania ya Daudi yenyewe ilikuwa sadaka zake ni watu kutoa shukurani mbele za Mungu masaa 24 wakimtukuza Mungu wao.
David was so in love with God
Daudi alikuwa na upendo mkubwa sana baina yake yeye na Mungu.
that as the king, he wanted to make sure that the heart of God was being ministered to 24/7.
Kwa hiyo kwa ule upendo aliokuwa nao kwa Mungu alitamani masaa yale 24 Mungu aendelee kuhudumiwa.
Bwana Yesu asifiwe. This was a radical move for David.
Amen. Praise Jesus. Kwa hiyo unaweza kuona hili lilikuwa ni tukio la harakati kubwa sana za Daudi wakati ameanza ufalme wake.
This was David, he wasn't even a Levite.
Kwa hiyo unaweza kuona Daudi mwenyewe alikuwa sio hata Mlawi.
Do you know what tribe David was from?
Je, mnajua Daudi alikuwa anatoka kwenye kabila gani?
Judah.
Ya Yuda.
Yeah, but in that time, only people from the tribe of Levite were allowed to be priests.
Kwa hiyo tunaweza kuona hadi kipindi cha Daudi waliokuwa wanaruhusiwa kuwa makuhani ni kabila la Walawi tu peke yao.
But David had the heart of a priest.
Lakini Daudi alikuwa ana moyo wa kikuhani.
And it was so important to him that people were sending love to the heart of God every day.
Kwa kupitia ule upendo wake aliokuwa nao kwa Mungu, aliruhusu pia na watu wengine waweze kupeleka mioyo yao mbele za Mungu kila siku.
So God allowed him to have a place as priest when according to the law, it wasn't even allowed.
Kwa hiyo unaweza kuona Mungu anaachilia kibali kwake kwa sababu ile kazi ilikuwa ni ya makuhani ambao Mungu aliwateua, lakini kwa sababu ya ule upendo aliokuwa nao kwa Mungu, Mungu anaachilia kibali juu ya Daudi kama kuhani.
So this was a very significant move from the tabernacle of Moses to the tabernacle of David.
Kwa hiyo unaweza kuona hizi ni harakati kubwa ambazo zinaonekana kutoka kwenye ile hema ya kukutania ya Musa hadi kuja kwenye hii hema ya kukutania ya Daudi.
So the spirit of the tabernacle of David was, let us get rid of all these religious programs and sacrifices,
Kwa hiyo unaweza kuona ya kwamba kwenye harakati hizi za Daudi ilikuwa ni kuondoa zile taratibu na kanuni za kidini, lakini kuja kwenye kanuni ambazo ni za kuwa karibu na Mungu kupitia kumwabudu na kumshukuru Mungu.
and we're going to make this thing very simple.
Kwa hiyo tunaweza kufanya mambo haya kuwa mepesi sana.
We're going to put the presence of God in a tent,
Kwa hiyo tunaweza kuweka uwepo wa Mungu katika hema.
and all these people are going to come, the Levites, the priests are going to come,
Kwa hiyo na hao watu wote watakuja ambao ni Walawi
and 24/7,
na masaa 24.
we're going to thank God and praise him and celebrate him.
Kwa hiyo tutakuja, tutamshukuru Mungu, tutamtukuza Mungu, lakini pia tutamshangilia Mungu wetu.
This is a picture of New Testament worship.
Hii ni picha ya namna ya kumwabudu Mungu katika Agano Jipya.
And David was dipping into what was going to come in the New Testament.
Kwa hiyo unaweza kuona Daudi akazamishwa ndani zaidi ya kile ambacho kingekuja kutokea baadaye kwenye Agano Jipya.
He was in the Old Covenant, but he was dipping into what was going to be made available in the New Covenant.
Kwa hiyo unaweza kuona alikuwa kwenye Agano la Kale, lakini alizamishwa na kutambua yale ambayo yanaenda kutokea kwenye Agano Jipya.
Heart of a worshiper.
Huo ndio moyo wa mwabudu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
We see the same shift happening in Matthew 21.
Kwa hiyo tunaweza kuona mgeuzo huo ambao ulitokea katika kitabu cha Mathayo sura ya 21.
Yeah, so you remember the time that there's the temple.
Kwa hiyo tunakumbuka wakati kulikuwa kuna ile hekalu,
In the temple, there's a lot of tables set up.
na katika ile hekalu kulikuwa kuna meza mbalimbali zimewekwa.
And at these tables, the people are buying and selling animals because you needed them for the blood sacrifice.
Watu hao walikuwa wameweka zile meza na kuna wanyama walikuwa wanauzwa ili kwa ajili ya kupata sadaka ya kwenda, yaani wapate sadaka ili ziweze kuchinjwa ili iweze kupatikana damu.
You had to buy a perfect goat, for example.
Kwa hiyo ilikuwa inapaswa yamkini ununue Kondoo au mbuzi ambaye ni mkamilifu.
And if you wanted to worship God, you had to bring that animal as your sin offering.
Kwa ili uweze kumwabudu Mungu ilikupasa ubebe huyu mbuzi kama sadaka ya kuondolewa dhambi.
So Jesus comes on the scene, and the people are buying and selling their sacrifices in the temple.
Kwa tunaweza kuona Yesu anakuja anakutana na watu wanaonunua hizi sadaka na kuuza katika lile hekalu.
And he comes in and he starts flipping the tables.
Na kwa tunaweza kuona Yesu anakuja anaanza kuinua zile meza, anazipindua, akazipindua, akazipindua.
He's clearing everything out of the temple. All of those religious programs they were doing, he starts clearing them out.
Kwa hiyo tunaweza kuona Yesu anakuja anapindua zile meza, anaondoa zile taratibu na kanuni za kidini, anasafisha hekalu.
And then he gets in the middle of the temple,
Na anaenda katikati ya hekalu.
and the blind and the lame and the sick, they begin to come to him.
Na tunaona vilema, viziwi, wasioona wanakuja kwake.
And he begins to heal them.
Na akaanza kuwaponya.
This is the same picture.
Na hii ni picha halisi.
It's a picture of God removing all of the religion, all of the programs, and bringing it down to something very simple.
Kwa hiyo tunaweza kuona Mungu Yesu anasafisha zile taratibu na kanuni zote za kidini ili aweze kufanya kitu ambacho ni rahisi sana.
The presence of Jesus in the temple.
Kwa hiyo tunaweza kuona uwepo wa Yesu ndani ya hekalu.
Him alone, just Jesus,
Yeye peke yake, yani yeye Yesu katikati ya hekalu.
in the temple. Or David's tent, the Ark of the Covenant in the middle of the tent.
Tunaweza kuona kama kipindi kile cha hema ya kukutania, ile sanduku la agano lilikuwa katikati ya ile hema ya kukutania.
This is a picture of the simplicity of the New Covenant worship.
Kwa tunaweza kuona hii ni picha ya ule wepesi wa namna ya mwabudu anavyopaswa kuabudu katika Agano Jipya.
It's what we were doing earlier today.
Ni kile kitu ambacho tulikuwa tunakifanya asubuhi ya leo.
The presence of God
Ule uwepo wa Mungu.
and people coming to minister to his heart.
Kwa watu wengine wanakuja kumtumikia, kutumika mbele zake.
It's simple.
Ni rahisi sana.
And that's what he's looking for.
Na hicho ndicho Mungu ambacho anakitazamia.
And I think he wants to flip tables in a lot of our churches today.
Kwa ninaona hata leo hii Yesu anahitaji kupindua meza mbalimbali katika makanisa mengi siku ya leo.
He wants to bring it down to the simplicity of the presence of God.
Kwa anahitaji kushusha ule urahisi wa uwepo wa Mungu makanisani.
For some reason, we have a habit of making it about many other things.
Kwa tumekuwa na hizi taratibu za kufanya mambo mengine mengi tu.
But David understood it's only about one thing.
Lakini Daudi alitambua ni kwa habari ya kitu kimoja.
It's about his presence and his presence alone.
Ni kwa habari ya ule uwepo wake. Ni ule uwepo wake peke yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
So,
Kwa hiyo
I want you to understand that when David made this move to put the ark in this tent,
nataka utambue kitu kimoja, wakati Daudi anaanza hizi harakati za kuweka ile agano la sanduku la agano katikati ya hema ya kukutania.
this was completely illegal according to the Old Testament.
Jamani, katika lile agano la kale ilikuwa ni kitu ambacho ni cha kihalifu kufanya hivyo,
Like, it was not allowed.
kwa sababu ilikuwa hairuhusiwi.
There was a way of doing the worship, and it was according to the tabernacle of Moses.
Kulikuwa kuna kanuni na taratibu za kumwabudu Mungu kulingana na hema ya kukutania ya Musa.
And only Levites were allowed to go in to the holy place.
Kwa Walawi peke yao ndio walioruhusiwa kuingia kwenye ile sehemu takatifu.
So I want you to understand that David was breaking a lot of rules here.
Kwa hiyo tunaweza kuona Daudi alivunja kanuni mbalimbali hapa.
And I began to ask God, where did David get the idea to take the ark and put it in this tent?
Kwa hiyo najaribu kuwaza Daudi alitoa wapi ili wazo la kuchukua ili sanduku la agano na kuliweka ndani ya hii hema ya kukutania.
Because you remember with Moses,
Kwa hiyo tunakumbuka kwa Musa
Everything that Moses did was according to the word of God.
Kwa tunaona kila kitu ambacho Musa alikifanya ilikuwa ni kulingana na agizo na neno la Mungu.
When he built the tabernacle,
Wakati anatengeneza ile hema ya kukutania,
God said, I want this wall to be this size.
alisema ukuta huu unahitaji uwe wa kiwango hiki.
I want this altar to be brass and this thing to be gold.
Nahitaji labda hii madhabahu hiyo ya fedha, lakini huku pengine pawe ni pa dhahabu.
Every single thing he commanded Moses was extremely specific.
Kwa kila kitu ambacho Musa alikuwa anakifanya ni kulingana na maagizo maalum aliyopokea.
So when Moses built his tabernacle, it was exactly according to what God told him to do.
Kwa hiyo tunaweza kuona ya kwamba Musa alipokuwa anajenga ile hema ya kukutania ni sawa sawa, nilikuwa ni kitu ambacho amepokea kutoka kwa Mungu moja kwa moja.
But David, God never told him to put the ark in a tent
Lakini tunaona Daudi yeye hakupewa maagizo au maelekezo ya kuweka ile hema ya kukutania katika, na ni kuweka sanduku la agano katika ile hema ya kukutania,
and then to surround that tent with 24/7 thanksgiving and praise.
na kumwambia kwamba aweke watu ambao wanaweza kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu wakati wote kwa masaa 24 siku 7 za wiki.
This was a completely revelational idea.
Kwa hii ni tunaweza kuona hili ni wazo ambalo lilipokea katika njia ya ufunuo.
And in the Moses' tabernacle, they didn't have like thanksgiving and praise and celebration the way we have worship today.
Kwa hiyo tunaweza kuona kwenye ile hema ya kukutania ya Musa hakukuwa kuna haya mambo ya kumshukuru Mungu, kumsifu Mungu wala kumshangilia Mungu kama ambavyo tunafanya leo katika Agano Jipya.
This was something completely new.
Kwa hiyo tunaweza kuona ni kitu kabisa kipya.
So I began to ask God, where did David get this idea?
Kwa hiyo nikaanza kumuuliza Mungu, huyu Daudi alipata wapi hili wazo?
No one was doing this before.
Na hakuna mtu ambaye amewahi kufanya hivi hapo kabla.
David started this form of worship.
Kwa hiyo Daudi alianza aina hii ya kuabudu.
The worship that we know today, it began with David.
Kwa hiyo hizi ibada ambazo tunaziona leo, hii namna ya kuabudu imeanza kwa nani? Kwa Daudi.
So I asked God, where did he get this idea?
Kwa hiyo nikamuuliza Mungu, kwa Daudi alipata wapi hili wazo?
And I believe God showed me something.
Kwa hiyo ninaamini Mungu alinionyesha kitu.
This was something that came from David's heart.
Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kilikuja katika moyo wa Daudi.
And this is what I believe.
Hiki ndicho ninachoamini.
You remember that David's passion and dream,
Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba matamanio ya Daudi na kitu alichokuwa anakipenda.
his dream was, I want to find you a home on the earth.
Kwa ndoto ya Daudi ilikuwa ni kumtafutia, tengenezea maskani ya Mungu hapa duniani.
God, I want to host you.
Kwamba Bwana, nahitaji kukuchukua, kukubeba.
I want to provide a home for you.
Nahitaji nikutengenezee wewe nyumba.
And this is what I believe happened.
Kwa hiki ndicho naamini ambacho kilitokea.
I believe David saw prophetically into heaven.
Kwa ninaweza kusema ya kwamba Daudi alipata ufunuo huu wa kinabii moja kwa moja kwa kuona huko mbinguni.
And I believe he saw God's home in heaven.
Kwa nina imani kabisa aliona maskani ya Mungu kule mbinguni.
He saw the heavenly worship service that is going on in heaven 24/7.
Kwa naamini aliona zile ibada zilizokuwa zinafanyika mbinguni masaa 24 siku 7 za wiki.
And he wanted to recreate that home for God on the earth.
Na kwa kuona kule akatamani sasa na yeye amtengenezee hiyo sehemu Mungu hapa duniani.
Where is God's home?
Kwa hiyo nyumba ya Mungu hapa duniani ni wapi?
Ndani, uh-huh. And where's the heavenly tabernacle? Is the throne room of God.
Kwa hiyo tunaweza kusema ya kwamba ile madhabahu ya mbinguni au ile hema ya kukutania, sorry,
Like the throne room.
Kwa hiyo tunaweza kuona ile sehemu ya enzi, Chumba cha enzi katika mbingu.
In heaven, that's God's home.
Hiyo ndiyo sehemu ambapo ni maskani ya Mungu.
The Holy Spirit is in us
Kwa hiyo Roho Mtakatifu yuko ndani yetu na yuko hapa duniani,
and he's on the earth, but God is seated on his throne.
lakini Mungu ameketi katika kiti chake cha enzi
And Jesus is seated at his right hand.
na Yesu ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba.
Their home is in the heavenly tabernacle.
Kwa hiyo nyumbani kwake ipo katika maskani ya mbinguni, kwenye hema ya kukutania ya mbinguni.
And in Revelation 4 and 5,
Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 4,
we get a picture of what is going on in God's home. I want to tell you that
ninahitaji kukwambia kwamba
I am very familiar with Revelation chapter 4 and 5.
ninahusiana sana kwa ukaribu na kitabu hiki cha Ufunuo sura ya 4 mstari wa 5. Chapter 4 verse
Chapter 4 and chapter 5, because
sura ya 4 na ya 5.
it's talking about the throne room of God.
Kwa inazungumzia kwa habari ya kile kiti, yani chumba cha enzi cha Mungu kule mbinguni.
It's talking about God's home.
Inazungumzia kwa habari ya maskani ya Mungu.
It's talking about the worship service that is going on there.
Kwa inazungumzia kwa habari ya ibada ambazo zinaendelea mahali pale.
And for me, I like to visit this place every day.
Na mimi ninapenda sana kwenda kutembelea eneo hili kila siku.
I like to come before the throne of God every day.
Ninapenda kuendea hii enzi ya Mungu kila siku.
And I love to meditate on the description of the throne room in the scriptures.
Kwa ninapenda kutafakari kutokana na vifungu hivi vilivyoko katika kitabu hiki cha Ufunuo kwa habari ya kile chumba cha enzi ya Mungu.
So I want David to read this. I want you to close your eyes.
Wakati nasoma natamani wewe umefumba macho yako unapoenda kusoma maandiko.
As he reads this, I want you to imagine the things which he is reading.
Kwa hiyo natamani upate kufikiria na kutafakari yale maneno ambayo naenda kuyasoma muda huu huku ukiwa umefumba macho yako.
I want you to see with the eyes of your spirit the heavenly realm.
Ninatamani uweze kutazama kwa macho yako ya ndani ya roho katika ile hali ya kuiona mbingu.
And you can visit this place anytime you want.
Kwa na unaweza ukatembelea eneo hili wakati wowote unapohitaji.
So we're just going to read all of chapter 4. This is,
Kwa hiyo nitaenda kusoma kitabu chote cha sura hii ya 4. Kwa hiyo tufumbe macho yetu. Baada ya hayo naliona natazama, mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku, nami nitakuonesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo. Na mara nalikuwa katika roho, natazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti. Na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la yaspi na akiki, na upinde wa mvua ulikizunguka kile kiti cha enzi, ukionekana mithili ya zumaridi. Na viti 24 vilizunguka kile kiti cha enzi, na juu ya vile viti naliona wazee 24 wameketi, wamevikwa mavazi meupe, na juu ya vichwa vyao walikuwa na taji za dhahabu. Na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo, na taa saba za moto zikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi, ndizo roho saba za Mungu. Na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri, na katika kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti walikuwako wenye uhai wanne, wamejaa macho mbele na nyuma. Na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba, Na mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama, na mwenye uhai wa tatu alikuwa na uso kama uso wa mwanadamu, na mwenye uhai wa nne alikuwa mfano wa tai arukaye. Na hawa wenye uhai wa nne kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na pande zote na ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, Mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako na aliyeko na atakayekuja. Na hao wenye uhai wanapompa yeye aliyeketi juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukurani, yeye aliye hai hata milele na milele. Ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, nao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele, nao huzitupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi wakisema, Umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kuupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiye uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa.
Amen.
Amen.
I don't know about you,
Mimi sijui kwa habari yako wewe,
but when I read this,
lakini mimi ninapokuwa nasoma hii,
instantly in the spirit, I find myself there.
moja kwa moja katika nafsi yangu najikuta hapo.
I just find myself amongst those four living creatures,
Najikuta mimi mwenyewe niko katikati ya wale wenye uhai wanne,
singing with heaven's choir.
nikiimba na ile kwaya ya mbinguni, mtakatifu, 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 Umestahili, umestahili, umestahili.
Holy, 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 holy. Worthy, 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 worthy. This is the simplicity of the heavenly worship service.
Kwa unaweza kuona hii ni rahisi sana kule namna ya kuabudu kule mbinguni.
It's like David's tent.
Ni kama vile ile hema ya kukutania ya Daudi.
The presence of God, the throne room.
Kwa hiyo tunaweza kuona ule uwepo wa Mungu ambao ulikuwa katikati ya hema ya kukutania.
God sitting on his throne.
Kwa hiyo Mungu alikuwa ameketi katika kiti chake cha enzi
And everyone surrounding him.
na watu wote walikuwa wanamzunguka.
He is the center of attention.
Kwa hiyo unaweza kuona yeye ndiye walikuwa wanamtazama,
And everyone is there 24/7 ministering to his heart.
na kila mmoja alikuwa pale masaa 24 wakiendelea kumtumikia katika moyo wake.
They never stop.
Hawakusimama.
24/7, they're ministering to his heart.
Masaa 24 siku 7 za wiki.
24/7, they are singing songs of thanksgiving
Masaa 24 siku 7 walikuwa wakimwimbia nyimbo za shukurani na huku wakimsifu yeye na wakimsifu.
and praise. That's how simple it is.
Na unaweza kuona namna ambavyo ni rahisi sana.
I believe David saw God's home in heaven and wanted to replicate it on the earth.
Kwa hiyo ninaamini ya kwamba Daudi aliona maskani ya Mungu kule mbinguni na akahitaji kutengeneza mfanano wa kile kitu ambacho kilikuwa kule mbinguni hapa duniani.
Do you want your worship service to look like heaven?
Kwa je, unatamani ibada zako ziweze kufanana na namna ya mbinguni?
Do you want to host God?
Je, unatamani uweze kumbeba Mungu?
Think about when you host someone.
Hebu fikiria pale ambapo umembeba mtu.
If I'm hosting someone in my home,
Ninapokuwa nimemkaribisha mtu nyumbani kwangu
I want to make them feel comfortable.
na natamani niwafanye wajisikie kuwa huru.
I want them to feel at home.
Natamani wao wajisikie wako nyumbani.
And this was David's heart.
Na huu ndio ulikuwa moyo wa Daudi.
This was the spirit behind the tent that he built.
Na hii ndio roho iliyokuwa nyuma ya kwa nini Daudi alitengeneza ile hema ya kukutania.
I want God to feel at home in my city.
Kwamba akasema natamani Mungu ajisikie nyumbani katika mji wangu.
So I'm going to recreate his home in heaven.
Kwa ninaenda kutengeneza nyumba maskani yake hapa duniani yenye mfanano sawa sana ule uliowekwa kule mbinguni.
This is why David hired and he created a new department of his government.
Kwa mnaweza kusema alitengeneza baraza jingine katika serikali yake
And then he paid them
na akawaajiri
to minister to the heart of the Lord.
ili waweze kumwabudu na waweze kumtumikia Mungu.
Can you imagine if the president of Zanzibar
Kwa je, unaweza kuona taswira hii ya kwamba rais wa Zanzibar
decided to create a department of Levites
kwamba aweze kutengeneza taasisi au Sehemu ya serikali yake kuwe na kitengo cha Walawi makuhani,
to minister to the heart of the Lord 24/7.
ili waweze kutumika katika moyo wa Mungu masaa 24 siku 7 za wiki.
As the king, David was spending a lot of money on this, a lot of resources on this.
Kwa hiyo tunaweza kuona Daudi kama mfalme alitumia fedha nyingi, alitumia rasilimali nyingi ili kutengeneza kitu cha namna hii.
But that's how important it was to his government.
Kwa hiyo ni kwa namna ambavyo kilikuwa kitu hiki kina umuhimu katika serikali yake.
As king, the presence of God wasn't something on the side.
Kwa hiyo kama mfalme sio kitu ambacho alitamani kiwe mbali na yeye.
It was the center and the most important thing.
Ni kitu ambacho kilikuwa katikati na kilikuwa ni kitu ambacho ni cha muhimu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
This is our example.
Huo ndio mfano wetu.
The Tabernacle of David, this is our example.
Kwa habari ya ile hema ya kukutania ya Daudi, huu ndio mfano wetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
The other thing I want to say about David's tabernacle,
Kitu kingine ambacho nahitaji kuzungumzia kwa habari ya hii hema ya kukutania ya Daudi,
there was so much prophetic revelation coming from this tabernacle.
kwa tunaweza kuona katika hii hema ya kukutania kulikuwa kuna mafunuo mengi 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 ya kinabii yaliyokuwa yanaendelea kwenye ile hema ya kukutania.
When you read the Psalms, it is like reading the praise and worship albums that came out of David's tabernacle.
Kwa unaposoma kitabu cha Zaburi tunaweza kuona ni kama wimbo unaotoka na shukurani zilizokuwemo katika ile hema ya kukutania iliyokuwa ndani ya Daudi.
There was a spirit of prophecy resting on the Levites in this tabernacle.
Kwa hiyo naweza kusema kuna roho ya kinabii ambayo ilikuwa imekaa katikati ya hawa makuhani waliokuwa wakimtumikia Mungu, waliokuwa wakimhudumia Mungu katika hii hema ya kukutania.
They were constantly writing new songs.
Kwa hiyo tunaweza kuona kila wakati walikuwa wanapata nyimbo mpya.
You can read how many times in the Psalms it says, sing a new song to the Lord.
Kwa hiyo unaweza ukasoma katika kitabu cha Zaburi kinasema kila wakati kwamba tumwimbieni Bwana wimbo mpya.
You know, when I come over here, like to OMT, and I see people just surrounding the piano.
Kwa hiyo nilipokuja hapa OMT nikaona watu ambao wameizunguka kile kinanda.
Like many times I come in and there's no program going on.
Napokuja kila wakati nakuta hamna taratibu zozote ambazo zinaendelea.
But I see our Levites playing the keyboard and singing a new song to the Lord.
Kwa hiyo ninawaona hawa makuhani, hawa Walawi wakuimba wimbo mpya mbele za Mungu.
You are David's tabernacle.
Kwa hiyo nyie ni ile hema ya kukutania ya Daudi.
That is who you are.
Nyie ndivyo mlivyo.
God has appointed these people that he has brought to OMT. Almost every single one of you are Levites.
Kwa hiyo kila mtu aliyekuja mahali hapa ni Mlawi, ni kuhani,
Like, I can see that that is your heart.
kwa sababu nauona huo ndio moyo wenu.
And I want you to remember
Na natamani uendelee kukumbuka
that God anointed a worshiper as king.
kwamba Mungu alimpaka mafuta muabudu ili awe mfalme.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
I think that God is so blessed by what goes on in this house.
Kwa ninafikiria ya kwamba Mungu anabarikiwa sana na kile kinachoendelea katika nyumba hii.
Yeah. I want to show us some of like the examples of the prophetic writing that was happening in David's tabernacle.
Kwa hiyo natamani niwaambie maandiko ya kinabii yaliyokuwa yanaendelea katika ile hema ya kukutania ya Daudi.
And I just encourage you, like when you read the Psalms, just imagine like Meshach on his keyboard.
Kwa hiyo tunaposoma maandiko haya, jaribu kutafakari kama vile Meshaki anavyokuwa anapiga kile kinanda chake.
That's what these Psalms are.
Na hii ndiyo Zaburi jinsi ilivyo.
Levites writing songs to their Jesus, to their God.
Kwa hao Walawi walikuwa wakiandika nyimbo kwa ajili ya Mungu wao, kwa ajili ya Yesu.
Okay, so Psalm 22.
Kwa hiyo tusome kitabu cha Zaburi ile sura ya 22.
Verse 1.
Zaburi 22 mstari wa kwanza. Wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona u mbali na wokovu wangu na maneno ya kuugua kwangu?
Amen.
Amen.
My God, my God, why have you abandoned me?
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Who said that?
Nani aliyesema hivyo?
Yeah, but who else said that?
Nani mwingine ambaye alisema hivyo?
Jesus.
Jesus.
It's one of his last words dying on the cross.
Unaweza kuona ni maneno ya mwisho aliyotamka wakati anakufa pale msalabani.
The songs they were singing had prophetic revelation in them.
Kwa hiyo unaweza kuona nyimbo hizi walizokuwa wanaziimba zilikuwa zina mafunuo ya kinabii ndani yake.
They were singing about things to come, and I don't even know if they knew it.
Najua walikuwa wanaimba mambo ambayo yanaenda kutukia, ninaamini walikuwa hata wajue walikuwa wanaimba nini kwa habari ya hicho.
God wants to put a spirit of prophecy on you Levites.
You wanted to put in this ones?
On these Levites, yeah.
Kwa hiyo Mungu anahitaji aweke ile roho ya kinabii ndani yenu nyie Walawi.
You're going to be singing songs about things to come that you don't even know.
Kwa hiyo nyie mtaenda kuimba zile nyimbo za yale mambo yatakayoenda kutukia hata kama wewe hujui.
Let's look at verse 6 through 8.
Kwa hiyo tutazame mstari wa 6 mpaka wa 8. Inasema, lakini mimi ni mdudu wala si mtu, laumu ya wanadamu na mzaa wa watu. Wote wanionao unicheka sana, unifyonya wakitikisa vichwa vyao. Husema, umtegemee Bwana na amponye, umtegemee Bwana na amponye, na amuokoe sasa, maana apendezwa naye.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
This is prophetic about Jesus.
Huu ni unabii kwa habari ya Yesu.
Despised by man,
Alidharauliwa na wanadamu, akuchekwa.
mocked. And you remember they were saying, oh, why doesn't he save? If you're the Son of God, if you're the King of the Jews, save yourself.
Unaweza kuona hadi yule mtu mmoja pale msalabani anamwambia, kama wewe ndiye mfalme wa Wayahudi, au wewe ni mwana wa Mungu, jiokoe wewe mwenyewe.
Okay, let's read verse 16.
Hem, tusome mstari wa 16.
16.
Inasema, kwa maana mbwa wamenizunguka, kusanyiko la waovu wamenisonga, wamenizua mikono na miguu.
Actually, let's read 17 and 18 as well.
17 na 18 inasema, naweza kuihesabu mifupa yangu yote, wao wananitazama na kunikodolea macho, wanagawanya nguo zangu na vazi langu wanalipiga kura.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
This is about Jesus.
Hii ni kwa habari ya Yesu.
You recognize it?
Je, mmetambua hilo?
This was the prophetic songs being written in David's tabernacle.
Kwa unaweza kuona zile nyimbo zilizokuwa zinaandikwa katika ile hema ya kukutania zilikuwa zimebeba mafunuo ya kinabii ndani yake.
He's talking about someone's hands and feet being pierced.
Kwa unaweza kuona walikuwa wanazungumza kwa habari ya mtu ambaye atakuja kupigiliwa misumari na kufungwa miguu.
He's talking about Jesus being crucified.
Inazungumza kwa habari kusulubishwa pale msalabani.
And this was during a time when they didn't even do crucifixion.
Na tunaona hata huu ni muda ambao walikuwa hawafanyi mambo au zile kanuni za kuwasulubisha watu kipindi hiki cha Daudi.
How could he have known this?
Na je, aliwezaje kutambua kitu hiki?
By the Spirit of God.
Lakini kupitia Roho wa Mungu.
Then it says, I can count all my bones. You remember, not a single bone of Jesus's was broken.
Kwa hiyo tunaweza kuona anasema ninahesabu mifupa yangu, lakini tunaona hakuna hata kipisi cha mfupa wa Yesu ambacho kilivunjwa.
Then it says, they divided my garments, they cast lots for my clothing.
Unaona sehemu nyingine anasema kwamba wanagawana nguo zangu.
You remember that?
Tunakumbuka hiyo kilitokea kwa Yesu.
Happened to Jesus. These Psalms are from heaven.
Kwa hii Zaburi
These psalms are from heaven.
Hii zaburi ni kutoka mbinguni.
They were written from the heavenly realm.
Walikuwa wanaandika haya mafunuo kutoka kwenye ulimwengu wa roho.
You know, there are songs that come from the soulish realm
Kwa kuna nyimbo ambazo zinatokana na ule ulimwengu wa roho,
and the soul.
kutoka kwenye na nafsi ya mtu.
Yeah. And then there are songs that come from the spirit.
Lakini kuna zile nyimbo zinazotoka katika roho.
Do you know what I mean?
Je, unaelewa ninachokimaanisha?
Soulish songs and then songs that come from the spirit. They come from heaven.
Kuna hizi nyimbo zinazotokana na nafsi ya mtu, mawazo ya mtu, lakini kuna hizi nyimbo ambazo zinatokana na roho kutoka mbinguni moja kwa moja.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
This is where he's taking us.
Na hiki ndicho ambacho kinachochukua sisi.
We're going to be like a David's tabernacle.
Kwa na sisi tutakuwa kama ile hema ya kukutania ya Daudi.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. I'm so happy.
Ninasikia furaha sana.
So,
Kwa hiyo
I want to tell this testimony that I heard
natamani nizungumze ushuhuda huu ambao nimekuwa nao
from a church in America.
kutoka kwenye kanisa kule Marekani.
So they were singing in worship,
Walikuwa wanaimba katika kipindi cha kuabudu,
and they went very, very deep.
na ilikuwa ni kitu cha ndani ndani sana.
They were deep in the spirit.
Walikuwa ndani vilindini katika roho.
And it was a time when the singers, they weren't singing, it was only on the instruments.
Kwa hiyo unaweza kuona ni wakati ambao wale waimbaji walikuwa wameacha kuimba, kilichokuwa kinaendelea kufanyika pale ni wale wapiga vyombo tu ndio walikuwa wanaendelea.
Then all of a sudden,
Na wakati huo huo
one of the worship leaders begins to hear a song being sung like far in the crowd.
wale ambao ni waandishi wa nyimbo wakaanza kusikia wimbo ukiimba kutoka mbali kwenye mawingu.
There was a chorus coming from the right side of the room. Like a chorus. There was a chorus.
Kulikuwa kuna kama wimbo ambao ulikuwa unakuja kutoka kwenye upande mmoja wa kile chumba.
So she opens her eyes and she looks over to the corner of the room and she can't see anyone singing.
Na alipofumbua macho yake kutazama kwenye ile kona ya chumba, hakuona mtu yeyote ambaye alikuwa akiimba.
But there was the sound of a chorus.
Lakini alikuwa anasikia sauti ya ala za mziki.
And they were singing, "He is wonderful, He is wonderful."
Ilikuwa inazungumza, ile nyimbo ilikuwa inaimba kwamba wewe Mungu ni mkuu, wewe Mungu ni wa maajabu, wewe ni Mungu ni wa maajabu,
Again, over and over, they were just singing, "He is wonderful."
wewe ni wa maajabu.
Then another worshiper comes over
Na baadaye mwabudu mmoja akaja,
and he says, "Do you hear that?"
jamani, unasikia hiyo?
And she said, "Yeah, I hear that."
Ya, ndio ninasikia hiyo.
And then both of them, they start singing, "He is wonderful, He is wonderful."
Na wote wawili wakaanza kuimba, wewe ni wa maajabu, wewe ni wa maajabu.
They were hearing a heavenly chorus of angels singing in the sanctuary.
Kwa walikuwa wamesikia zile ala za mziki zinazotoka katika wale malaika wa kusifu walioko mbinguni.
And they began to repeat that heavenly chorus that was being sung by the angels.
Kwa wakaanza kurudia ule wimbo uliokuwa unaimbwa kule mbinguni na malaika,
And it caught onto the whole room.
na baadaye ukafunika kile chumba chote kizima,
And everyone was just out in the spirit.
na kila mmoja akaizama ndani sana katika roho.
They tapped into the heavenly worship service that was happening.
Kwa wakajiunganisha na zile nyimbo zilizokuwa zinaimbwa katika madhabahu za kimbingu.
And this is where God wants to take us.
Na hapo ndipo Mungu anahitaji atuchukue sisi atufikishe hapo.
Where you are actually hearing the song that's being sung in heaven.
Pale unapokuwa unasikia kitu, wimbo halisi unaoimba kutoka mbinguni, praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. This is what he has for us.
Na hiki ndicho alichonacho kwa ajili yetu.
We're not going to stay where we are.
Hatutabaki hivi tulivyo.
No, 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 no.
Hapana, hapana.
We're not staying here.
Hatuwezi kubaki hapa.
We are going deeper and deeper and deeper and deeper until we see something that Zanzibar has never ever seen.
Tunaenda ndani, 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 ndani zaidi hadi pale mpaka pale tutakapoona kile kitu ambacho hatujawahi kukiona hapo awali.
I am so thirsty for that.
Jamani, mimi nina kiu sana na hicho kitu.
Every day when we get into worship, I'm ready to go to that place.
Kwa kila siku unapoenda sehemu ya kuabudu natamani nifike mahali hapo.
And I know that I don't know how to lead myself there.
Na jua mimi peke yangu sijui namna ya kujiongoza kufika kwenye hiyo hatua,
But the Holy Spirit knows how to get us there.
Lakini Roho Mtakatifu anajua namna ya kutufikisha hapo, Na ataenda kutuchukua na kutufikisha hapo.
And He's going to take us there. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Okay, I'm almost done.
Kwa hiyo mimi nimemaliza.